Hasira ambazo tunazionesha wakati kunavunjwa sheria za Allah Azza wa Jalla ni hasira ambazo zinatakiwa ziwe katika mipaka. Ni hasira ambazo zinatakiwa ziwe katika nidhamu ya Uislamu, wala si hasira ambazo zitapelekea kutoka katika mipaka ya Uislamu. Bimaana kuwa na hasira, hilo ni jambo la sawa. Onesha hasira hizo, ili ni jambo linatakikana kama tulivyosoma katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walakin kuwa mwangalifu, hasira zako ziwe katika mipaka ya sheria, isivuke ikapita mno, ikawa zile hasira sasa zinapelekea kwenda kuleta maafa makubwa zaidi hata kuliko lile kosa lililofanywa. Nataka tuelewane vizuri katika nukta hii. Hasira zako zikakupelekea ukenda ukatoa maneno au ukafanya vitendo au mambo ambayo yakenda yakasababisha madhara na maafa au uovu, hata ukapita ule uovu uliofanywa uliokusababisha wewe kuwa na hasira. Hii haifai, la yajuz, na ni muharram, na utakwenda kuhukumiwa mbele ya Allah Azza wa Jalla kwa makosa kama hayo. Tupige mfano mmoja wa haya ninayoyataja. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitusimulia wakati mmoja kisa vile vile miongoni mwa watu wa Bani Israili. Kulikuwa na watu wawili ambao walikuwa wakisuhubiana, ni kama ndugu, wameishi pamoja kama ndugu, ni marafiki, wako karibu sana. Lakini mmoja alikuwa ni mujtahid katika ibada, ameshika ibada mno na yajitahidi mno katika ibada. Mwingine wa pili huyu alikuwa ni mfanya madhambi, alikuwa na makosa mengi ayafanya, madhambi, mara dhambi hili, mara kosa hili, mara madhambi haya, katika madhambi ya kibinadamu ambayo huteleza na kuyafanya mara kwa mara. Sasa huyu bwana ambaye ni mujtahidi katika ibada alikuwa akawa saa zote akimwona yule anayefanya madhambi humnasihi, akamwambia, ndugu yangu usifanye makosa haya. Akimwona hunwa tembo, mwambie usinywe tembo. Akimwona katika elekea katika barabara za zina, mwambie usiende kazini bwana, achana na haya mambo. Saa zote humwambia, humwambia, humwambia. Basi siku moja akamwona katika dhambi na kosa miongoni mwa yale makosa ambayo huyafanya kawaida, na yeye ashawahi kumwambia. Sasa alipomwona katika lile kosa, huyu bwana ambaye ni mujtahidi katika ibada, zile hasira sasa kaingiwa na hasira. Hasira inatakana kama tulivyotaja, lakini angalieni hasira inakuwa inakupeleka pahala pa hatari ikiwa hukuzikontroli katika mipaka ya Uislamu. Hasira zile ukaziwacha zimetoka. Huyu bwana akapandwa na hasira. Alipokuwa na ile hasira akamwambia huyu Muislamu, sasa wewe mbona bado waendelea kufanya hili kosa? Mimi nishakwambia mara ngapi? Yule jamaa akamjibu jawabu nzuri, jawabu ya kueleweka. Akamwambia, niache na Mola wangu, niache na Mola wangu. Ma bu'ithta alayya raqiban, wewe hujatumilizwa hapa duniani kuja kunisimamia mimi kwamba wewe ndiye rakibi wangu, hujatumwa kwa kazi hiyo. Sasa maneno haya huyu bwana yakamuudhi, hasira zikamzidi, kapandwa na hasira zaidi. Sasa ile hasira ilipotoka kwenye mipaka, akamwambia huyu mwenziwe, wallahi, kiapo hicho, wallahi la yaghfiru Allahu laka, wewe Mungu hatakusamehe. Akaondoka. Hawa jamaa wote wawili wakafa. Allah azza wa jalla akaleta roho zao mbele yake subhanahu wa ta'ala, akazihukumu. Akamuuliza huyu aliyezungumza maneno haya, akamwambia, wewe uliyesema kumwambia mwenziwe kwamba wallahi Allah hatakusamehe, Akunta bi aliman, wewe ulikuwa unajua yaliyomo kwangu katika ilmu yangu yote, wewe unaijua. Wewe unajua mimi ninayemsamehe ni nani na nisiyemsamehe ni nani, wewe unajua hayo. Am kunta ala ma bi yadi qadiran, au ulikuwa una uwezo kwa yale yaliyoko katika mikono yangu. Mimi katika mikono yangu Allah azza wa jalla ana rahma, katika mikono yake kuna adhabu, humpasha adhabu ile amtakaye. Ana rahma ambayo humrehemu amtakaye, ana msamaha ambao humsamehe amtakaye. Sasa wewe mwanadamu unao uwezo juu ya yale yaliyomo katika ufalme wangu na mikono yangu, au unayajua yale yangu ya siri ambayo hakuna mwanadamu yote ajuaye? Hakuna mwanadamu ajuaye nani aliyesamehewa, nani hajasamehewa, nani aliyerehemewa, nani hajarehemewa, nani atakayeingia peponi, nani atakayeingia motoni. Siri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi yetu ni kutekeleza yale Allah azza wa jalla aliyotuamrisha kuyatekeleza. Huyu jamaa akawa hana jawabu. Allah azza wa jalla akatoa amri akasema, huyu aliyefanya madhambi huyu sasa mimi namsamehe, qad ghafartu lahu adkhiluhu au udkhuli aljanna, ingia peponi, mimi nakusamehe, ingia peponi. Mbele yake huyu jamaa. Na wewe uliokuwa ukijitahidi katika ibada miaka yako yote hii, kisha ukatamka haya maneno, akatoa amri kwa malaika wa moto akawaambia, idhhabu bihi ila an-nar, mchukueni huyu jamaa motoni. Kenda kaingia motoni. Hii ikhwat al-iman ni kuonesha maafa ya hasira zinapokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, lakini ikiwa hasira hizi hazina mipaka. Tumetoa hasira zetu, tumeonesha hasira, lakini kama hazina mipaka, hasira haina nidhamu ya sheria wala haiendi kwa mujibu wa sheria, basi hasira ile ile inaweza kukuangamiza wewe na yule anayefanya makosa, pengine Allah azza wa jalla akamsamehe. Kwa hivyo tuwe waangalifu kwa maneno tuyasemayo tunapokuwa na hasira. Nazungumzia hasira kwa ajili ya Allah azza wa jalla, sio hasira zetu za kibinafsi. Hasira zetu za kibinafsi hizi hukumu yake ni mbali. Hii ni hukumu yake ni inajulikana, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoa wasia kwa yule sahaba akamwambia ausini, amwambia la taghdab, ausini la taghdab. Lakini alghadhabu fillah inatakaniwa, lakini chunga maneno uyasemayo, angalia vitendo uvifanyavyo na kadhalika na kadhalika. Unapomrekebisha mtu na hasira, usiwaambie watu nyinyi nyote kwa haya muyafanyao nyinyi mshapotea, wala hakuna njia yote nyinyi mtaona tena uongofu. Unaelekea kusema kule yale maneno yaliyosemwa na huyu jamaa ambaye Allah azza wa jalla akaenda akamtia motoni. Limadha? Kwa sababu hidaya ni Allah subhanahu wa ta'ala, upotofu unatoka kwake, hidaya inatoka kwake, yeye ndiye mwenye kumuongoza amtakaye, na dhalal kadhalika ni kwa yule amtakaye. Katika khutba ya kila anayekhutubu huzungumza himdi ambayo inasema innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, kisha usema man yahdillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya. Hiyo ni kazi ya nani? Ya Allah subhanahu